Mithali sura ya 7 aya ya 16. Nimetandika aya ya 16, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari, yaani kwa maana ya kwamba yana maua maua. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Haleluya. Hako ni kamalaya kamemuona baba wote amekuja, kakatandika kitanda vizuri. Kakatandika kitanda vizuri. Siku hizi kipindi hicho walikuwa wanaweka mistari ya mistari. Siku hizi tandika kitanda hata kiwe kinaua limeandikwa I love you. Mme anapofika pale ndani akiangalia tu, jamani, kwa kweli I love you. I love you. Anabaki mle ndani. Anatamani kuendelea kubaki mle ndani. Hawa malaya, nilikuwa naangalia siku moja clip moja. Yeah, kamalaya kamoja kamechukua mume wa mtu alafu kamemuingiza kwenye beseni, kanamuogesha maji yana mdalasini. Maji yana mdalasini, nasikia baba watu anaoga, anamwambia angalia kwenye suruali pale kuna laki, chukua zote, chukua zote, chukua zote. Chukua zote. Yaani hela zote chukua, chukua, chukua. Maana huko mwanamume mama hajawahi hata kwenda kumsugua mgongo baba. Wasugueni migongo. Baba wanaoga eti mpaka watumie nanili, waende ukutani, wanaoga waende kwenye ukuta wa bafu. Unakuta baba anahangaika anajisugua mgongo. Wewe upo, kasugue mgongo wa mume wako. Weka maji mazuri aoge, afurahie. Kati akiwa bafuni muulize baba, kuna mahali pana shida? Utakia mgongo bana kusugua. Ingia. Unachoma wapi? Bafuni unaenda kusugua mgongo wa mzee. Akitoka huko anawaza mgongo ulivyosuguliwa. Lakini hapa watu mnaona shida. Vimalaya vinatandika vitanda na bado vinaweza kuwaingiza mpaka kwenye beseni. Yako siku hizi mabeseni makubwa yananunuliwa kwa sababu ya kuogeshea wanaume walioteswa na maneno yenye miba. Anaingizwa kwenye, unakuta mwili mkubwa mzee kama mzee nani, mzee Mbia yuko kwenye beseni amekunjwa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mithali sura ya 15 aya ya 18. Huu ni mchezo, hautaki hasira. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Ndoa, wakati mwingine kuna maneno yanarushwa na mwenzio, yanarushwa na mume wako, yanarushwa na mke wako, lakini hautakiwi uwe na hasira. Ni mchezo usiotaka hasira. Huu ni mchezo usiotaka hasira. Usiwe na hasira ndani ya ndoa. Utaolewa na wengi sana na utaoa wengi sana. Ukiwa na hasira ya mume wako au mke wako, utaolewa na wengi, maana wote wanafanana fanana tu maneno, hawana utofauti sana. Kwa hiyo usiwe na hasira. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mashindano yanapokuja ndani ya familia, ondoa hasira, kuwa mpole, mambo yanakwenda. Lakini jambo la mwisho mahali hapo, kati ya mengi, maana muda wetu sasa ni dakika 42. Pika chakula kizuri na kitamu ili kivutie na kusababisha mmeo aendelee kubaki nyumbani, asiende magengeni. Sio unapika nyama, mwanamme akija kula akichovya ili apate nyama mpaka atumie vidole, anafanya vidole kama mkasi, anawinda nyama, maana ni mshombe, mchuzi. Pika chakula kizuri, pika chakula kizuri. Mtu mmoja alikula mboga za maboga tu. Niachane na hiyo, itanilia muda alafu tushindwe kumaliza. Kwa pika vizuri, Unaweza ukapika chakula kizuri, lakini chakula kizuri kiliwe mahali pazuri. Chakula kizuri lakini sahani tulikuta pale. Maana nyumba zingine ukienda ukibisha hodi hodi, cha kwanza kinachokaribisha ni kinyesi cha mtoto. Cha pili utakachokutana nacho ni sahani. Unapiga teke, unaingia. Ukiingia ndani pampers. Alafu ukiingia ndani unakutana na perfume, si perfume, harufu ni udi, si udi. Kumbe ni pampers za watoto. Baada ya kumaliza huduma yake zimewekwa kwenye masofa. Baba aling'ang'ana akaweka visofa nyumbani, lakini vimekuwa ni kabati la kutunzia pampers. Ukiingia ndani unajiuliza huyu amepikwa maboga au harufu ya sambusa. Kwa lazima utunze hadhi, usafi, usafi. Na unapoenda kuandaa chakula kukiweka mezani, lazima uwe safi. Lazima uwe safi. Sio unakuja kuweka chakula hujapita kwenye kioo, maana ulikuwa unapika jiko lenyewe ulikuwa unatumia jiko la kuni, kwa hiyo kuni zenyewe zilikuwa ni mbichi, huku tongo tongo zimewa nini na huku hivi, na unatuletea maziwa tunywe maziwa, maziwa yenyewe mengine unayo huku. Acha mambo ya ovyo, kuwa msafi mama. Hata nyinyi mnaopika hoteli, sio mnapika hoteli mmevaa vikaushi, mwisho unadondosheamo mchuzi wa kwapani.
Amina.
Asante mama kwa kunitia moyo, mtoto wa mwanamke mwenzio. Halo, tuko pamoja. Kwa uende ukiwa msafi, kwa hata unaowakaribisha chakula safi. Unajua hata kama ni mrenda maarufu kwa jina la msere, ikiwa uko safi na tabasamu nzuri, watu wanatamani kula na watakwambia tumeshiba, maana chakula ni kizuri. Umeandaa vizuri, unatoa tabasamu, jamani Pastor Baruti, karibu jamani, jamani chakula nimeandaa chakula jamani, karibu tu, karibu, karibu, hata uonje tu jamani. Kwa tabasamu yako ninaangalia hivi, ulishawahi kuona mtumishi wa benki aliyechoka? Na uliza swali, uliwahi kwenda NMB au CRB ukakutana na mtu aliyechoka? Yaani ukimwona unatamani udondoshe kalamu mwambie hebu niokotee. Na muda watu wanamuita, dada samani, zile karatasi za kujazia ziko wapi? Anakupa. Ukienda kule, maana ulikuwa unatamani kumuona, unajaza vibaya. Dada samahani nimekosea. Unatamani akuhudumie mara kwa mara. Ndivyo wanawake mnapaswa kuwa. Tuwe tunatamani kuwaona. Customer care. Lazima uwe huduma kwa mteja, na mimi ndiye mteja wako wa kwanza. Huwa namwambia mke wangu, ukinunua sahani mpya, mliaji wake wa kwanza ni mimi. Mimi ndiye mteja wako wa kwanza. Mimi kwa mke wangu, mke wangu anajua mteja wangu amekuja. Haleluya. Yaani nikifika anajua mteja amekuja. Kwa mimi ndiye wa kuandaliwa chakula kizuri na mimi ndiye wa kupewa vyombo vizuri.
Amen.
Customer care imeongezewa vizuri. Customer care. Lazima tuwe na customer care ili ndoa zetu ziweze kudumu. Haziwezi kudumu ikiwa customer care yetu ni mbovu. Pika chakula vizuri, kipendeze, kifurahishe. Unajua kuna watu wanaambia sema, nikikwambia vaa vizuri, nasema mwanaume mwenyewe haleti nguo. Hata kama haleti, hiyo ulionayo unaifua. Hakutana ana nguo ndio ina ramani. Hapa ina visiwa vya Komoro, huku Saudi Arabia mpaka wanakochimba mafuta. Kila mahali ni ramani, ramani, ramani. Ukimuuliza nini anasema Nyonyesha. Mama uwe msafi. Kwa waume wapendeni wake zenu na kujitoa kwa ajili yao, kama Kristo alivyokufa, kwa mfano wa Kristo alivyolifia kanisa, vivyo hivyo mwanaume umpende mkeo, yaani asinyanyaswe na mtu, na wewe ukaingilia katikati unamshambulia mkeo. Wewe ni mlinzi wa mkeo siku zote za maisha yako. Hakikisha mke wako hashambuliwi na wifi zake. Hakikisha mke wako hashambuliwi na mama mkwe, hashambuliwi na mtu yeyote, awe ni jirani, awe ni nani. Na hata kuna wengine huwa wanasema, yani mtu anaondoka huko anakuja kumkemea mke wako umbea nyumbani kwako, kumsuta, si ndio? Watu wanatoka huko wanakuja kumsuta mke wako, na wewe uko pale nyumbani unakubali wafanyie ujinga nyumbani kwako. Fukuza, alafu kaa na mke wako. Ndiye mama, hii sasa tabia ya kuja kusutiwa hapa haina maana. Lakini kwa wakati huo usiruhusu kuyasikia hayo maneno, mkeo kudhalilishwa mbele yako. Ng'ang'ana, komaa, hakikisha hadhalilishi mtu hapa. Hata kama ni mbea, ninajua mko wa mbea sana, lakini siku hizi hiyo ilishawapiku, ilishabadilika. Siku hizi wa mbea ni wanaume. Tena nataka nikwambie, bora ukutane na mbea mwanamke kuliko kukutana na mbea mwanaume. Wambea hao, maana mbea mwanaume anaaminika kila analoliongea, maana wao walichelewa kuwa wambea, kwa hiyo bado walikuwa wanaaminika huko nyuma. Kwa hiyo hata akipiga umbea saa hizi bado anaaminika aminika. Lakini bado nilichokuwa nataka kusema ni hiki, kwamba mke wako hata kama angekuwa ni mbea, komaa naye, hakikisha unamrekebisha kwa njia nyingine, asisutwe na kunyoshewa vidole mbele zako, na wewe unaona. Wewe ni mlinzi wa mke wako, pambana, hakikisha unamtetea kwa wakati wowote. Aya 28, vivyo hivyo imempasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Anayempenda mke wake amependa mwili wake mwenyewe. Kwa kitendo cha kumpenda mke wako, ujue umejipenda mwenyewe. Je, ni nani hajipendi? Ni nani hajipendi? Kwa sababu hiyo aya 31, aya 29, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali hulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Aya 31, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Ataambatana naye. Na hivyo mtu amemwacha baba, akamwacha na mama, akaamua kuambatana na wewe. Anataka malezi yale ya baba yatendwe na wewe, anataka yale malezi ya mama yatendwe na wewe, anataka ule upendo wa baba utendwe na wewe, ule upendo wa mama utendwe na wewe. Hivyo anatamani na anakusudia mambo mazuri yatoke kwako. Umpende kikamilifu.